Bikira Maria, msaada wa Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana kwa nafasi hii, hasa kuongea na nyinyi wanakwaya. Kwanza mimi ni washukuru kwa sababu baada ya kuja nyinyi wanakwaya kutoka Kinyerezi, leo Mwanga tumepata mvua. Huu ni mwezi wangu wa kwanza na siku kama 20 hivi ya, lakini tumepata mvua kwa sababu yenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ya, kitu kingine pia nawapongeza kwa sababu Padre aliniambia amekuja kwa ajili ya kukutana na wanakwaya wengine, lakini pia hapa ni kituo cha hija kwenye jimbo letu la Same. Kwa hiyo mmekuja pia kuhiji. Kwa hiyo hongereni sana kuja kuhiji. Na wanasema kwenye kanisa Katoliki tuna faida fulani kwamba siku za kuhiji, mfano ukaenda kuhiji na ukapata maungamo na ukapokea ekaristi takatifu, unapata rehema kamili. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kupata rehema kamili. Misa ya kesho wote tukipokea ni rehema kamili. Kwa hiyo hongereni sana wanakwaya, hongereni sana. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho nimeandaa katika utume wa kuimba, kwa Father aliniambia tuongelee kuhusu kuimba, na katika ushirikiano wetu kama wanakwaya, hii inaonyesha kwamba kanisa ni moja, ni Katoliki ni moja, kwamba mwanakwaya anaweza akaenda sehemu yoyote akashirikiana na mwanakwaya yoyote Katoliki. Hamjaja hapa kwa sababu Kinyerezi ipo chini ya Konventuali na Mwanga ipo chini ya Konventuali, ni kwa sababu sisi sote ni Wakatoliki. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha muhimu, si kwa sababu ya Konventuali, kwa sababu hata wanakwaya Kinyerezi huwa wanatembea Dar es Salaam kwenye parokia ambazo sio za Konventuali, na pia wanakwaya wa Mwanga. Kwa hiyo hongereni sana. Kwenye kuhusu kuimba, kanisa linatuambia chimbuko la kuimba. Sisi kama wanakwaya tunatakiwa tufahamu kwamba chimbuko letu la kuimba linaanza kale kabisa, hasa katika maandiko matakatifu, kwa sababu tukisoma kwenye maandiko matakatifu tunaona jinsi watu zamani walivyokuwa wanamsifu Mungu, na walikuwa wanamsifu Mungu kwa njia ya wimbo, kwamba katika kuimba wanaimba zaburi. Na hata tukisoma katika kitabu cha Luka 2:13-14, tunaona wakati Yesu Kristo anazaliwa, tunaambiwa mbinguni malaika walikuwa wanaimba. Kwa hiyo utume wa kuimba ni utume muhimu sana kwenye kanisa Katoliki. Na hata tukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo, kwenye kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinaelezea kuhusu mwisho wa dunia. Na katika kuelezea mwisho wa dunia, kitabu cha Ufunuo kinaelezea zaidi jinsi malaika wanavyofanya huko mbinguni. Malaika wanamsifu Mungu kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo sisi kama wanakwaya, huu ndio utume wetu kwamba tunamwimbia Mungu. Kwa hiyo katika kumwimbia Mungu tunafanya kitu ambacho kinafanyika mbinguni. Mtakatifu Agustino ana msemo wake ambao ni msemo maarufu zaidi. Unasema kwamba katika kuimba tunasali mara mbili. Na huu msemo ukiufuatilia zaidi ni msemo mgumu zaidi kwa kwaya, kwa sababu tunaamini tunaposali mara mbili shetani mwenyewe hapendi, si ndio? Ya kwa kama shetani hapendi, tunapata vishawishi vingi sana sisi kama wanakwaya. Kuna padri mmoja alikuwa anasema kwamba kwenye kanisa Katoliki watu ambao wanajaribiwa zaidi na shetani, kwa sababu shetani anaangalia yule mtu ambaye ana nguvu zaidi. Na sisi wanakwaya kwa sababu tuna bahati ya kuimba, kwamba tunasali mara mbili, kwa shetani naye anafanya anatujaribu. Kwa hiyo padri akawa anasema kwamba katika kanisa Katoliki watu ambao wanajaribiwa zaidi, wa kwanza kabisa ni mapadri, kwa sababu mapadri wenyewe wanaongoza kundi kubwa, wanasali sana muda mwingi. Na akasema kundi la pili ambalo shetani anapenda sana kulijaribu ili lianguke ni watawa, kwamba watawa muda mwingi pia wanasaidia watu katika sala na pia na wenyewe wanasali. Na kundi la watu ni sisi wanakwaya.
Sababu tunasali mara mbili. Kwa hiyo shetani hapendi. Kwa ndio maana ukifuatilia kwenye kwaya nyingi, shetani huwa anajaribu kuweka kitu ili kwaya ianguke chini. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba, tujiulize kwamba je, tunafahamu kwamba shetani huwa anatujaribu kwa sababu sisi tunasali mara mbili kwenye kuimba tu. Pia umuhimu wa kuimba katika kanisa Katoliki, sababu kama tumepewa jukumu la malaika, sababu mbinguni malaika wanamwimbia Mungu, lakini sisi hapa duniani wanakwaya, kanisa limetupa majukumu kwamba tumuimbie Mungu. Kwa katika kumwimbia Mungu tunaambiwa jukumu letu la kwanza ni kumtukuza Mungu na kusaidia wengine, na maanisha waumini wengine kumtukuza Mungu, kwa sababu sisi hata kwenye makanisa mengi hamna mwanakwaya anakaa nyuma, mwanakwaya anakaa mbele. Kwa hiyo kitendo cha kukaa mbele inaonyesha kwamba wewe ni kiongozi. Kwa manake waumini wanakutegemea kwamba katika kuinjilisha kwako uongoze waumini. Tukisoma kwenye Zaburi 100 mstari wa kwanza hadi wa pili unasema kwamba mpigeni Mungu kelele za shangwe, dunia yote mtukuzeni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba na kwa kumsifu na furaha. Kwa hiyo tunaonyeshwa kwamba kwenye Zaburi ya 100 mstari wa kwanza hadi wa 20, Mzaburi anatuambia tumuimbie Mungu kwa shangwe. Kwa manake huu ni wito wetu sisi, kwa sababu sisi ndio jukumu letu kuimba. Na katika kuimba nimesema tunawaongoza pia waumini. Kwa wakati sisi tukiwa kwenye misa takatifu, tukiwa tunaimba vizuri, tunamfanya hata huyu muumini ambaye anakuja kwenye misa takatifu, kwa sababu ni binadamu, tunakuwa na mambo mengi kichwani, anakuwa anapata tafakari katika kuimba. Kwa jukumu letu la kwanza ndio hilo, kuwahimiza waumini katika kumfuata Mungu kwa njia ya nyimbo. Jukumu la pili ni kuunganisha waumini kwa njia ya wimbo. Tunamuunganishaje waumini? Kwamba waumini wanavyokuja kanisani, waumini wengi hawafahamu kwamba ni Jumapili ya ngapi na hawajui wimbo wa kwanza unatoka wapi, lakini sisi tunawasaidia kwa sababu kwenye misa takatifu wanakwaya wengi wanafahamu kwamba wimbo wa kwanza unatakiwa uwe ni wimbo fulani na unatoka katika kitabu fulani. Kwa hiyo hiyo inasaidia kuwaunganisha waumini. Waumini wanaunganika katika misa takatifu na kupata maelekezo vizuri zaidi. Na katika kuwaunganisha waumini, Mtume Paulo katika Waefeso 5:19 anatuambia, mkisemezana kwa zaburi na tezi za Roho na nyimbo, huku mkimwimbia na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo kila kitu tunaona ni katika kuimba, kwamba katika kuimba tunamtukuza Mungu kwa namna hiyo. Pia jukumu lingine la tatu sisi kama wanakwaya ni kuonyesha furaha na shukrani kwa kila kinachotokea, kwa sababu huwezi ukawa mwanakwaya kwamba unatuimbia, unaongoza waumini alafu hauna furaha. Ndio maana nilisha kushiriki nikiwa form 4 kwenye kwaya fulani parokia kwetu, tumetokea parokia Vingunguti. Kwa hiyo kwenye parokia walikuwa wanatuambia lazima utoe meno, utabasamu, kwamba kama unacheka hivi. Kwa hiyo kitendo hicho ni kuonyesha kama furaha. Kwa hiyo mtu muumini wa kawaida akiwa huko anasali, anaona mwanakwaya anaimba akiwa na furaha. Kwa hiyo inakuwa kama unamtia moyo na yeye anafurahi. Unaweza kukuta hata muumini anasimama na yeye anaimba nyimbo. Kwa hiyo furaha ni kitu cha umuhimu zaidi. Mtume Yakobo katika kitabu chake sura ya 5 aya 13 anatuambia, je, yuko mwenye furaha? Anauliza hilo swali, je, yuko mwenye furaha? Then anasema basi na aimbe nyimbo za sifa. Kwa kama una furaha basi uimbe nyimbo za sifa. Kwa hiyo hata Mtume Yakobo mwenyewe anafahamu kwamba kuna umuhimu wa kuimba. Kwa sisi kama wanakwaya, utume ambao kanisa Katoliki limetupa la kuimba, kuongoza waumini, ni utume mkubwa zaidi ambao kila mtu anauhitaji. Pia jukumu la nne ni kujifunza kwa njia ya nyimbo na kuelimisha.
Kwamba katika kuimba wanasema mwanadamu siku zote anajifunza. Kwa hiyo katika kuimba huwa tunajifunza nyimbo mpya kila siku, na katika kujifunza nyimbo mpya kila siku tunajifundisha hata sisi, tunajielimisha kwamba unajua kitu fulani Mungu hataki, unakisikia kwenye nyimbo fulani, kwa hiyo kinakufanya ufikirie. Lakini haishi tu hapo, lengo ni kusaidia hata waumini wengine. Kwa maana yake tunatakiwa pia tunawaelimisha waumini, na tunawaelimisha waumini sio tu kwa njia ya nyimbo kama wanakwaya, lakini pia kwa mienendo yetu, kwamba baada ya kwaya tunamwangaliaje huyu mwanakwaya nje ya kwaya, kwamba je, anaendelea kuwa kioo cha waumini kama mwanakwaya, kwamba je, waumini wanamfurahia kama mwanakwaya. Kama kwenye kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 16 inasema, neno la Kristo na likae kwenu ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na tezi za Roho na nyimbo, huku mkimwimbia Mungu kwa furaha. Kwa hiyo Mtume Paulo anaendelea kusisitiza zaidi kwamba katika kuimba kwetu sio tu tunajifunza, lakini pia tunaweza tukaonya. Ndio maana kuna nyimbo nyingi za Kikatoliki zinaonya. Kwa hiyo Mkristo akizisikia hizo nyimbo kupitia nyinyi wanakwaya, anakuwa anajifunza kwamba kuna kitu fulani Mungu hapendi. Kwa hiyo katika kuimba tunaangalia pia nyimbo zetu. Pia kitu kingine cha umuhimu zaidi, kama nilivyowaambia kwamba nimesema Mtakatifu Agustino anatuambia kuimba ni kusali mara mbili. Kwa hiyo katika kusali mara mbili, kama nilivyowaambia, shetani anatuonea wivu kwa sababu sisi tunasali mara mbili. Kwa hiyo shetani atafanya kila kitu amwangushe mwanakwaya. Kwa hiyo shetani amepandikiza kitu fulani kinaitwa kiburi kwenye kwaya zetu. Na imani kila kwenye kwaya hicho kitu kipo, sijui kwenye kwaya zetu, lakini nyinyi wenyewe mnajua. Kwa hiyo kwenye kwaya zetu kuna kitu kinaitwa kiburi. Kwa hiyo kwenye hicho kiburi kinaweza kikawa labda kiburi kati ya kwaya fulani kwenye parokia, kwaya A na kwaya B. Kumbuka utume wetu kama wanakwaya ni kumwimbia Mungu, na hamna Mungu wa kwaya fulani na Mungu wa kwaya fulani, Mungu ni mmoja. Lakini shetani kwa sababu anajua kwamba hawa wanakwaya nikiwaangusha nitakuwa nimeangusha idadi kubwa ya watu, kwa hiyo analeta kiburi ndani ya kwaya. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye parokia kuna kwaya fulani yenyewe inasema yenyewe ni bora, na kuna kwaya nyingine inaonekana yenyewe sio bora. Kwa hiyo katika hiyo shida ya kiburi, kwa unaweza kukuta kuna magombano, kwaya fulani haiongei na kwaya fulani. Unaweza kukuta kwaya fulani inamiliki ngoma inashindwa kumwazima kwaya nyingine, wakati lengo letu na utume wetu kama Wakristo ni kumwimbia Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kuna kiburi, na katika kiburi kuna nyingine kiburi kati ya kwaya na viongozi wa kanisa. Unaweza kukuta mwanakwaya anachukia viongozi wa kanisa, labda kwa sababu viongozi wa kanisa wanasema ukweli. Mwanakwaya au kiongozi wa kwaya anamchukia paroko, labda kwa sababu kitu fulani. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu sisi kama wanakwaya vitu hivyo na kujaribu sana kuviepuka. Na katika kiburi tunapoendelea, inasemekana kwamba kwenye historia tukisoma kitabu cha Isaya anatuambia kulikuwa na malaika ambaye tunamuita ni Shetani, na malaika Shetani alikuwa kwenye kundi la Waserafi. Kundi la Waserafi ni malaika ambao wenyewe wapo mbinguni, kazi yao ni kumwimbia Mungu tu. Kwa hiyo Ibilisi ambaye ni Shetani alikuwa ni kiongozi wa hilo kundi, lakini kwa sababu ya kiburi akataka kujiona yeye ni zaidi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya kiburi, huyo Shetani mwenye sauti nzuri ambaye alikuwa mwanakwaya, Mungu alimsambaratisha. Kwa kwenye historia tunaweza tukasoma kwenye kitabu cha Isaya 14 mstari wa 11 imeelezea vizuri kabisa kwamba Shetani alijiona yeye ni mkubwa kwa sababu anajua kuimba. Kwa hiyo sisi wanakwaya, kwa sababu lengo letu ni kumwimbia Mungu, tusijivune. Na kumbuka Mungu ana sifa fulani kwamba Mungu umwimbie Mungu simuimbie, Mungu atabaki kuwa wa Mungu. Ehe. Kwa kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Luka 19:40, wakati Yesu Kristo anaingia Yerusalemu, watu walikuwa wanaimba, si ndio? Walikuwa wanamwimbia kwamba anaingia Yerusalemu, lakini Mafarisayo wakaona wivu, wakasema wanyamazishe basi, wanapiga kelele. Lakini Yesu alipowajibu akawaambia, watu hao wakinyamaza, hata mawe yatapiga nini? Yatapiga kelele. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, yaani hata usipomwimbia hana shida. Kwa hiyo cha umuhimu ni kwamba tuwe wanyenyekevu katika utume wetu. Na pia kwenye tukisoma historia ya Gideoni na Jioni na baba yake Yoashi katika kitabu cha Waamuzi 6:31, Gideoni alienda kwenye miungu, kulikuwa na miungu ya Baali. Gideoni alikuwa anamwamini Mungu wa kweli kabisa. Kwa alipoenda kwenye miungu ya Baali, akaenda kuisambaratisha miungu yote. Sasa wale waumini wa Baali wakakasirika, wakataka kumuua Gideoni. Lakini Yohani baba wa Gideoni akaja akasema, no, msimue mwanangu Gideoni. Kama mnaamini hii miungu yenu ya Baali kama ni miungu, basi iacheni, itajitetea yenyewe. Kwa maana yake Yoashi alikuwa anaamini kama miungu hii ni kama Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu sisi hahitaji sisi tumtetee, yeye mwenyewe anafanya, anajitetea. Na katika kujitetea huko, tukisoma katika Zaburi ya 74:22, hata huu wimbo nikiwa Kinyerezi nishaye kusikia, sijui inasema kwamba e Mungu usimame ujitetee, ujitetee mwenyewe. Umeona? Kwa Mungu hahitaji hiyo. Kwa maana yake tukishasikia hivyo vitu, sisi kama wanakwaya tunatakiwa tunajishusha, tunaacha kiburi na tunaacha kuharibu kwaya na tunakuwa tunafanya kitu cha muhimu zaidi. Kitu kingine ambacho shetani anatonea wivu na anatupandikizia ni mizozo, migogoro ndani ya kwaya. Hii migogoro inaweza ikawa kati ya kwaya, wanakwaya. Kwenye kwaya fulani kuna wale watu ambao tunasema wenyewe ndio, yani kwaya haisikiki bila wenyewe. Umeona? Ya kwa sasa unajua vikiwa vitu kama hivyo, shetani anatumia kitu cha wivu kwamba kuna mtu fulani atamwonea mwenzake wivu. Kwa maana yake tukiona vitu kama hivyo tunatakiwa tuvikemee, kwa maana sio vitu vizuri na hasa si vitu ambavyo vinaleta maendeleo. Pia kukosa moyo wa ibada, kwa sababu tunarudi kule kule, shetani anatuonea wivu kwamba tunaposali mara mbili. Kwa sababu hiyo shetani anatufanya mioyo yetu isipende ibada. Kwa hiyo inakuwaje kwamba mwanakwaya apende ibada, mwanakwaya anakuwa anakuja kanisani kwa sababu yeye ni mwanakwaya. Okay, anakuja kanisani kama mwanakwaya kuimba tu, kama kufanya, wanasema kama kufanya show nyingine tu, kama show huko nyingine za, lakini moyo wa ibada unakuwa haupo hapo. Kwa hiyo unaweza kumkuta mwanakwaya muda wa kuimba yupo vizuri kabisa, active ya, lakini ukifika padri anafanya mahubiri, labda atakuwa amelala au kama sikulala atakuwa ametoka nje. Kwa huyo ni shetani, kwa sababu anajua huyu mwanakwaya akiendelea kusikiliza hivi vitu atakuwa mtu mzuri zaidi. Kwa hiyo shetani anatujaribu kwa njia hiyo. Kwa hiyo ni vitu vichache ambazo nimeviandaa. Kwa hiyo manake tukumbuke katika kuimba kwetu, katika utume wa kuimba, kwamba tukumbuke shetani naye yupo nyuma, ya anasubiri tu tufanye kosa. Kwa hiyo kwa kuhitimisha ni kwamba ni kitu kizuri zaidi kwamba wanakwaya wa Kinyerezi wamekuja Mwanga, na kumshukuru zaidi Mungu, mvua kwetu imenyesha, na pia muendelee hivyo hivyo, si tu kwamba ni leo, kwa sababu hichi ni kituo cha hija, kwamba mnaweza tu pia mkaja, pia si tu kwa sababu ya kwaya, lakini pia sababu ya kuiji. Kwa ni kitu muhimu, kwa sababu mkirudi Kinyerezi ni ujumbe mzuri kwamba Mwanga kituo cha hija kiko sehemu vizuri, na sisi tumewakaribisha vizuri na tunawaombea sana, na Mungu awabariki sana. Asante.
Hawa kofi hayatoshi jamani. Tumpashe, pasha, pasha. Tumpashie baba Frateri hapa. Pasha, pasha. Nikisema choma unachoma kweli kweli, sawa?
Mpaka mikono iungue. Pasha, pasha, pasha sana, choma, choma tena, choma tena. Sema Mungu akubariki baba Frateri. Karibu sana baba, tunashukuru. Baba Paroko, tunakushukuru kwa kutupatia jembe kabisa. Ametulisha neno zuri kwa ajili ya utume wetu. Naamini hatujatoka bure, si ndio? Basi tumshukuru Mungu kwa hilo kwamba tulipofika Mwanga basi tumepata neema hiyo ya kushirikishana juu ya utume wa uimbaji. Sawa? Basi tunashukuru sana baba, karibu tena wakati mwingine tukikuhitaji.